Hajawahi shindwa, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa na jambo lolote. Hajawahi shindwa, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa na jambo lolote.
Israeli walipofika bahari ya Shamu wakasimama. Mbele yao bahari ya Shamu na nyuma yao maadui wakiwafuata, walivuka salama salama. Huyu Mungu hajawahi shindwa. Bwana aliweka moto mbele yao usiku, mchana alitanda wingu juu yao. Huyu Yesu hajawahi shindwa. Bwana aliweka moto mbele yao usiku, mchana alitanda wingu juu yao. Huyu Yesu hajawahi shindwa.
Hajawahi shindwa, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa na jambo lolote.
Simba wa Yuda, mtetezi wetu, Mungu mwenye nguvu. Huyu Yesu, huyu Yesu hajawahi.
Hajawahi shindwa, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa na jambo lolote.
Kaka, habari yako? Tukutambue kwa jina lako. Naona uko na wanafunzi, tuambie wewe ni nani?
Naitwa Mwalimu Martin, ni mwalimu wake na Gabriel. Tunasikitika sana Gabriel kufiwa na mama yake, lakini tukaona kwamba tuwe pamoja kwa ajili ya kumwaga mwili wa marehemu. Ndiyo, poleni sana tunawapa pole wazazi wake na Gabriel. Gabriel bado tunampenda na tuko pamoja. Na siko peke yangu, niko na mwalimu mwenzangu ambaye yuko hapo nyuma yangu. Naam.
Gabriel yuko kidato cha ngapi?
Gabriel yupo kidato cha nne. Kidato cha nne anajiandaa.
Ni kidato cha nani grade?
Yuko darasa la 4 samahani.
Darasa la 4. Asante, ni wape pole sana kwa msiba ambao umewapata pia.
Asante nawe pia. Asante.
Mtazamaji wa NY TV, tuko nyumbani kwa marehemu Frida Ndomondo ambaye aliweza kututoka toka siku ya Januari 12, na hapa tunao watoto wa shule, lakini anayeonekana mbele hapa ni mtoto wa marehemu, mtoto wake wa mwisho, kijana wake, na walio nyuma yake ni wanafunzi wenzake ambao wanasoma nao. Gabriel ni mtoto wa marehemu, lakini pia yuko darasa la 4, na hawa waliomsindikiza wamefika kwa ajili ya kuja kumpa pole kwa ajili ya msiba huu ambao umempata Gabriel huyu ambaye bado ni kijana mdogo sana. Kama ukimwona, kwa wewe ambaye unatutazama kupitia chaneli yetu ya NY TV, unaweza ukaona ni namna gani ambavyo unahitaji kumwombea sana mtoto huyu ambaye ameachwa akiwa bado kijana, ni mdogo sana, alihitaji bado malezi ya mama yake, lakini hatuwezi kuuliza ni kwa nini Mungu amefanya hivyo. Tunaamini kwamba Mungu hana sababu na hili, na tuombe Mungu ambaye ni wa faraja zaidi aweze kufariji familia hii na watoto hao ambao wameachwa wakiwa bado ni wadogo sana. Na hapa ninaye ni Mwalimu Mackenzie ni mwalimu wa kwaya ya Revival. Tumsikie na yeye akizungumzia kuhusiana na tukio hili ambalo kwa hakika litakuwa limewastua watu wengi, lakini pia na yeye tusikie na yeye kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utambue kwa majina yako, kuna mtu ambaye hakufahamu.
Mimi naitwa Dr. Mackenzie. Ni mimi pamoja na kuwa ni kiongozi wa kwaya, lakini pia nahusika na msiba huu kwa karibu sana. Frida ambaye ni Mrs. Ndomondo ni shemeji yangu, ni mdogo wa mke wangu kabisa, na ni mtu ambaye nimekaa naye hata kabla ya kuolewa mpaka ameolewa akiwa nyumbani kwetu. Kwa hiyo swala la msiba lilivyotokea limetushtua kwa sababu tumekuwa na mawasiliano ya karibu na familia. Sasa alijisikia vibaya siku kadhaa zilizopita, lakini sio cha kusema kwamba aende hospitali. Lakini tumeshitushwa kuja kusikia kwamba Jumanne ya tarehe 12 hali imegeuka ghafla, na sio kwamba imebadilika kwamba ameugua sana, ni kwamba alikuwa anajiandaa aende hospitali, kachagua na nguo zake, lakini amemaliza kuweka kwenye begi, kajisikia vibaya tu, na ndio ikawa mwisho wa safari yake hapa duniani.
Poleni sana.
Asante sana.
Asante. Na pengine utaratibu upoje?
Utaratibu tulionao siku ya leo ambayo ni Ijumaa ya tarehe 15, tutakuwa na ibada fupi hapa nyumbani, na hii imeandaliwa mahususi kwa ajili ya majirani wapate nafasi ya kumwaga rafiki yao, mpendwa wao. Ni mtu ambaye amekaa vizuri. Kwa hiyo majirani wakasema msitunyime nafasi hii, ndio maana tukaiweka hii siku ya tarehe 15 asubuhi waage. Baada ya kumaliza kuaga, tutakuwa tunaelekea moja kwa moja kwenye ibada ya mazishi ambayo itafanyika kwenye kanisa la Tanzania Assemblies of God Kinondoni Revival. Kuanzia saa 6 ndio kutakuwa na ibada ya mazishi ambayo bila shaka inaweza kuwa inaongozwa na Bishop Swai, mahali ambapo Frida na mume wake Dr. Ndomondo wanaabudu kwa miaka mingi. Kwa hiyo tutakuwa pale, na pia ndani ya ibada tunafikiri kwa vile Frida ni mwanzilishi pia wa Kinondoni Revival Choir, ni waimbaji wa kwanza, tutafikiri pia tutapata nafasi ya kuwasikiliza Kinondoni Revival Choir wakiimba kama kumwenzi ndugu yao ambaye kwa kweli amegusa mioyo yetu sana. Tumeumizwa. Imekuwa ghafla mno, imekuwa mapema mno, na haingii kidogo akilini kwamba tukaikubali, lakini kwa sababu ndivyo ilivyo, basi hatuna budi kushukuru. Na hisia zimeguswa, hisia zetu zimeguswa, ndio maana unaweza ukaona kuna machozi, kuna watu kuumia, lakini tumeamua kumwachia Mungu na kusema jina lake libarikiwe. Kwa hiyo baada ya ibada pale, nafikiri by saa 9 hivi tutakuwa tunaelekea kwenye makaburi ya Kinondoni. Makaburi hayo yameshaandaliwa tayari kwa ajili ya kumweka mpendwa wetu Mrs. Ndomondo, na hapo ndo tutaupumzisha mwili wake, na baadaye wana ndugu tutarudi tena hapa nyumbani kuendelea na msiba. Hatutavunja matanga mpaka labda Jumapili, Jumatatu huko. Ndio.
Asante, Mungu akubariki na niwape pole sana.
Amina, asante sana.
Mtazamaji wa NYTV, tunakuletea tukio ambalo ni tukio la huzuni, la kusikitisha, la kuondokewa na mpendwa wetu, rafiki yetu na mama yetu na dada yetu, Mrs. Frida Ndomondo ambaye alitutoka toka siku ya Januari 12. Yeye alikuwa ni mshirika katika kanisa la TAG Kinondoni Revival Church chini ya mchungaji Rogate Zakayo Swai. Na leo hapa tuko nyumbani kwake, na leo ikiwa ndio siku rasmi ya kwenda kupumzisha mwili wake katika makaburi ya Kinondoni. Lakini hapa tuko nyumbani kwake sasa, na hapa ninaye mdogo wake kabisa ambaye amezaliwa pamoja na marehemu, lakini pia yeye ni mchungaji msaidizi kutoka kanisa la Amani Christian Center kwa mchungaji, kwa Askofu Kameta. Tutakwenda kusikia kutoka kwake yeye akizungumzia kuhusiana na tukio hili ambalo kwa hakika limewahuzunisha wengi, lakini wao pia kama familia, kwa sababu ni tukio pia ambalo limetokea kwa ghafla sana bila kutarajia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina bwana sana.
Amen. Tukutambue tu Niwape pole pia kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea.
Asante sana.
Pengine kuhusiana na tukio hili la marehemu, wewe kama mdogo mtu unaweza ukalizungumziaje?
Kwa kweli msiba wowote ule, iwe ni wa baba, uwe ni wa mama, uwe ni wa mdogo wako, wa mtoto, hauzoeleki. Maumivu ni yale yale tu. Kule kutengana na mtu ukijua ya kwamba hutaonana naye tena au kwa muda mrefu. Kwa sisi wa Kristo tunaamini kwamba mtu aliyekufa katika Kristo kuna siku tutaonana naye, lakini hicho kipindi ni kirefu sana, na hasa kwa maisha hapa duniani unakuwa unajua hutakuja kuonana naye tena. Kwa hiyo kule kutengana na niseme kwamba muunganiko unaokuwepo ni muunganiko wa kwenye nafsi, na ndio maana hata Mfalme Daudi anapoielezea nafsi anaonyesha ni kitu au ni kinachoweza kujeruhika, kikaumia, na kwa hivyo basi kinaweza kikagangwa. Kwa hiyo ule muunganiko kwenye nafsi unapoachanishwa ndiko kunakosababisha maumivu. Kwa hiyo niseme tu kwamba nimeguswa sana, nimeumia sana, na hasa sasa tukiongelea kwa habari ya dadangu Frida ambaye nina sababu nyingi za kuguswa sana na kuondoka kwake. Kwanza imekuwa ghafla sana, hatujaonana toka mwaka uanze, kiondoa tuliwasiliana tu kwenye grupu la wanafamilia tukijibizana heri zile za mwaka mpya, na baada hapo akawa anaumwa, ambapo hatukupata taarifa kama familia mpaka siku hiyo aliyofariki, ambapo mume wake alituma message kwenye grupu la familia akieleza kwamba kama familia wamekuwa wakipita kwenye changamoto ya ugonjwa au ya magonjwa, karibu kila mwanafamilia aliguswa, na akatuambia kwamba wale wengine wote wanaendelea vizuri, lakini mke wake ambaye ndio Frida bado hali sio nzuri sana. Kwa hiyo ndio familia tukashtuka sasa. Sasa kumbe wenzetu wamekuwa wakipitia katika changamoto hii ya kiafya. Kwa hiyo ikabidi tuwape pole kupitia kwenye mtandao, lakini pia wengi tukaahidi kwamba tungeenda kuja nyumbani kuwaona. Lakini sasa tukiwa tunajiandaa kwenda kumuona, ndio tukaambiwa hali yake imebadilika ghafla na akakimbizwa hospitali. Tuliokuwa tuwahi nyumbani hatukuweza kuwahi, tukafika hospitali. Hasa mimi ndio nilifika wa pili kati ya watatu kati ya ndugu waliokuwepo. Alikuwa Mama Mackenzie ndiye aliyewahi na mimi nikaenda na mke wangu. Kwa hiyo nilipofika pale kamkuta ICU kiwa bado wanaangalia nini kinachoendelea. Lakini nilipofika pale ndio madaktari wakathibitisha kwamba hatuko naye tena duniani. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni mshtuko na maumivu kwamba imekuwa ghafla, hatukujua kwamba anaumwa. Tumesikia tu kwa masaa tu kwamba alikuwa anaumwa na tumekuja kugundua kwamba ametuaga. Na hilo ni moja kwamba imekuwa ghafla. Lakini pili, Frida mimi ni dadangu kwa wa karibu sana, kwa maana sisi kwenye familia tumezaliwa watoto 9 na mimi ndio mtoto wa mwisho, lakini ninayemfuata aliyenitangulia ni Frida. Na siku zote kama familia tulikuwa kama marafiki, unajua hata kwenye familia kuna marafiki. Kwa hiyo tulikuwa tunaitana wa ukwe wa ukwe, na tulikuwa tunatiana moyo kwamba tuko wawili tu huku mwisho. Na tulikuwa marafiki kweli. Yani kuna jambo ambalo hakuna jambo ambalo nilikuwa nikimwambia Frida analichukulia kwa wepesi. Hata kama nimeenda kwake mara ngapi, ilikuwa nikimuomba kitu au kama na jambo ambalo liko serious, alikuwa analifanya. Lakini kitu ambacho kutokana na urafiki na mahusiano tulionayo, Frida alikuwa ni mlezi. Frida alikuwa anapenda familia yake, anapenda na familia yetu kama wadogo zake na nani. Sasa katika mapenzi yake hayo na mahusiano tuliyokuwa nayo, Kama kuna kitu ambacho kila nikikumbuka kinani sononesha na kuniumiza sana, kwamba baada ya mtoto wangu wa kiume wa kwanza akuwa anasuasua kwenye masomo na akawa anafanya vibaya sana, nilikuwa nakaa naye kwa sababu alikuwa anasoma shuleni kwake, akasubutu kuniambia, akaniambia, mdogo wangu, huyu mtoto asipowekewa umakini wa kusoma hataweza kusoma shule. Kwa hiyo naomba mimi naomba uniruhusu nimchukue akae kwangu kwa kipindi hiki mpaka amalize form 4, maana ilikuwa form 6. Matokeo yake yalikuwa ni mabaya sana. Shaanza kupata namba za viatu, sijui anapata soma anapata 10, 12, 13. Kwa hiyo hali ilikuwa ni mbaya. Kwa hiyo akasema mimi namuomba nimchukue nikae naye ili niweze kumsaidia angalau apate cheti cha form 6. Kwa hiyo akamchukua, akawa anakaa naye hapa nyumbani kwa gharama zake zote, anamchukua anamrudisha, anamchukua anamrudisha. Kutoka kupata 0, 10, 5, mtoto akaanza kuimprove mpaka akawa anafanya vizuri, anapata 67. Na mpaka anamaliza form 6 amefanya vizuri, amepata division 3 na amechaguliwa kwenda chuo kikuu, anasoma masuala ya media. Sasa mimi nikikumbuka ile jambo linanigusa sana. Na kinacho ni uma zaidi ni kwamba tulikuwa tumekubaliana na mke wangu kwamba kuna mambo tulikuwa tunaweka sawa, kwamba baada ya kuwa wameshaenda wameanza shule, sasa tuje rasmi kuja kumshukuru yeye na mume wake, lakini bahati mbaya haijawezekana. Ameondoka kabla hajasikia neno langu la shukrani kutoka kwake. Ningetamani asikie kutoka katika kichwa changu vile ninavyomshukuru, na yeye mwenyewe mhusika aseme vile ambavyo anashukuru, kwa maana asingekuwa shangazi yake asingeweza kufika hatua aliyoifika. Lakini ndio hivyo inavyokuwa, jambo moja wewe kupanga, lakini ni jambo lingine Mungu kutimiliza ile ratiba ambayo uko nayo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yake sana. Ni mengi amefanya, mengi mno, mengi. Nimeona tu niliyataje hayo, nilitaje hilo kuonyesha kwamba nimeguswa kwa kiasi gani. Lakini pia Frida alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa na very charming. Hakuna tukio ambalo la kifamilia la mwanafamilia yeyote ambayo Frida alikuwa analikosa. Hakuna. Ukiona kuna tukio amekosa, basi amekosa kwa sababu ya msingi kabisa, lakini si kwamba amepuuza au ameona kama ni vipi. Kwa hiyo tutamkosa kweli, kwamba tutakapokuwa na matukio ya kifamilia tutakuwa tunahisi anakuja, kumbe hatatokea. Kwa hiyo niseme tu kifupi kwamba nimeguswa sana na msiba huu, na ninaamini Mungu ataganga majeraha, Roho Mtakatifu anayetuganga majeraha atatuganga majeraha na atatupa hatua ya kuendelea mbele, ya kusonga mbele kutoka Mungu.
Mungu atie nguvu kwa ajili ya msiba mzito ambao umewapata.
Amen, asante sana. Amen, asante.
Tukiwa nyumbani kwa marehemu dada Frida Ndomondo ambaye alitutoka na kutangulia mbele ya haki, na hapa ndiko mahali alipokuwa akiishi nyumbani kwake. Kama unavyoona watu wakiwa hapa kwa majonzi, kusikitika juu ya tukio hili ambalo kwa hakika limetokea kwa ghafla sana. Lakini hapa ninaye pia ni rafiki yake na dada Frida marehemu, tusikie kutoka kwake akizungumzia tukio hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Frida mimi sio rafiki yangu, ni wifi yangu.
Okay, basi tusikie jina lako, lakini pia tujitambulishe sasa kwamba wewe ni nani, ni rafiki yake, ni wifi yake.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Kista Mbuna, Frida ni wifi yangu. Ameolewa na kaka yangu Matayo Ndomondo. Kwa hiyo ni wifi yangu.
Pole sana. Na tukio la wifi yako ni tukio ambalo limetokea ghafla. Pengine unaweza ukalizungumziaje tu kama wifi?
Kwa kweli siku ambayo nimepata taarifa ya msiba, binamu yangu alinipigia simu majira ya saa 1 usiku.
Akaniambia kuwa umepata taarifa za msiba. Nikasema hapana, msiba wa nani? Akaniambia nani, Frida wifi yako amefariki. Frida nani? Ndomondo. Nikasema hapana. Nilikataa, nikasema hapana, haiwezekani, sio yeye. Akasema kweli ni yeye amefariki. Nikauliza alikuwa anaumwa? Mbona sina taarifa yoyote kama alikuwa anaumwa? Akasema ndio alikuwa, na yeye pia akasema kuwa hajui kuwa na yeye amepata taarifa ya kuwa amefariki. Mimi nikaendelea kukataa, nikasema haiwezekani, haiwezekani, sio yeye, sio yeye. Basi binamu yangu akakata simu akaniambia sisi ndo tunaelekea huko. Kwa hiyo akakata simu. Ndo baada ya hapo na mimi ikabidi niwajulishe pia dada zangu, na yeye dada pia, wote wote walikataa, hakuna ambaye aliamini kuwa amefariki. Kwa kweli nimepata taarifa hizo za majonzi, masikitiko, nikashangaa, na bado mpaka hata hiyo siku mpaka nilipokuja hapa msibani, kwa kweli nikasema. Lakini yote all in all tunamshukuru Mungu, maana tumeambiwa tushukuru katika kila jambo. Kwa hiyo tunashukuru kwa yote.
Asante, poleni sana. Mungu awatie nguvu na kuwafariji yeye ambaye ameruhusu ili anajua namna atakavyowafariji.
Amina. Asante, nashukuru.
Mbele yangu hapa ninaye ni mchungaji msaidizi kutoka kanisa la TAG Kinondoni Revival Church alikokuwa akisali marehemu Frida Ndomondo. Basi twende tumsikie mchungaji kwa ufupi akizungumzia tukio hili ambalo nalo kwa hakika litakuwa pia limewashtua sana. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Poleni sana kwa msiba.
Tunashukuru sana sisi wote, Mungu ametufariji. Ya, tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa hata tuko hapa kwenye msiba huu mkubwa, lakini tumeugeuza kuwa sherehe kwa sababu aliyelala amelala katika Bwana. Yeye Frida Ndomondo alikuwa mtumishi mzuri, chapa kazi katika shamba la Bwana, na yeye alikuwa katibu wa eneo hili kwa miaka mingi sasa. Lakini ninaposema tumeugeuza msiba kuwa sherehe, ni kwa sababu aliyelala amelala katika utakatifu. Hilo tunamtukuza Bwana kwa jambo hilo.
Mungu akubariki sana mchungaji.
Amina. Na hii inatufundisha pia tujiandae kama watakatifu, tukae tayari, tudumishe maisha matakatifu na kumtumikia Mungu kwa bidii, kwa sababu hapa duniani tupo kwa muda mfupi sana. Frida tulikuwa naye kwenye mkesha Jumanne mbili zilizopita. Kwa ndani ya wiki moja baada ya kutoka kwenye mkesha, ndani ya wiki moja tu amelala katika Bwana. Hii inatupa fundisho kubwa. Tukae vizuri, tumtumikie Mungu kwa bidii, tufike viwango vya Paulo. Paulo akasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Nikiishi namuishia Bwana na kumtumikia zaidi, lakini kifa anakwenda kukaa na Bwana milele. Kwa hiyo Frida anakwenda kukaa na Bwana milele. Hatujapoteza, bali siku moja tutaonana naye. Namtukuza Bwana kwa hilo. Asante sana.
Asante sana mchungaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba ujitambulishe, mtazamaji anayekutazama apate kukutambua.
Mimi naitwa Remigius Francis Ngaiza, ni mzee wa mtaa huu wa kikanisa, naitwa Mbali Kusini. Marehemu aliyefariki ndiye alikuwa katibu wa mtaa wetu wa Mbali Kusini. Kwa hiyo tuko hapa tukiwa katika huzuni, lakini na kumtukuza Mungu, tukirejea maisha ya mpendwa wetu huyu Frida kwa kazi zake alizozifanya ndani ya mtaa, nje ya mtaa na ndani ya kanisa kwa ujumla.
Tukizitafakari hizo tunaishia kumtukuza Mungu, tukijua kwamba shujaa ametangulia, amevipiga vita vizuri vya imani, mwendo ameumaliza. Kazi zake zinamtambulisha hivyo, huduma yake inamtambulisha hivyo, kama ambavyo unaweza ukaona kila mmoja wetu aliyeko mahali hapa akiwa na huzuni kama mwanadamu, lakini tukiwa tunamtukuza kwa sababu ya kazi njema aliyoitenda katikati yetu. Yeah.
Poleni sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa NYTV, tukio linaloendelea hapa nyumbani kwa marehemu ni tukio la kuweza kupata chakula wakati tukiwa tunasubiri kuweza kuaga mwili kwa majirani hapa nyumbani kwake alikokuwa akiishi. Unajua Frida Ndomondo alikuwa ni mtu wa watu, alipenda watu. Kwa hiyo kama unavyoona marafiki, majirani wameweza kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuweza kushiriki tukio hili ambalo ni tukio ambalo limetokea kwa ghafla sana. Hata wanafamilia wenyewe wamekuwa wakilizungumzia kwa namna hiyo kwamba ni tukio ambalo wamelipokea kwa ghafla, hawakulitarajia. Ameugua kwa muda mfupi, lakini na baadaye akaweza kuondoka. Na hivyo hapa kama tulivyokuambia, ratiba inaonyesha kwamba watu watapata chakula hapa, na baada ya hapo itafanyika utaratibu wa kuweza kuaga, kutoa heshima za mwisho kwa marehemu dada yetu Frida Ndomondo ambaye ametangulia mbele za haki. Na baada ya hapa tutaondoka kuelekea kanisani alikokuwa akisali marehemu Frida Ndomondo, kanisa la TAG Kinondoni Revival Church kwa mchungaji Dr. Rogati Zakayo Swai. Mbele yangu hapa ninao wamama, sio tu majirani lakini pia ni wamama ambao walikuwa ni wanachama wenzake na marehemu Frida Ndomondo. Na hapa ninaye kiongozi ambaye ni kiongozi katika chama hiki. Tutakwenda kusikia na yeye kutoka kwake akizungumzia tukio hili ambalo kwa hakika limetokea kwa ghafla na kila mtu amelipokea kwa ughafla huo. Lakini basi tusikie kutoka kwa kiongozi, atatuambia pia kuhusiana na chama hiki na yeye alikuwa ni nani. Karibu sana mama.
Asante. Asante ndugu mtangazaji. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Umabu. Frida Ndomondo ni mwanakikundi mwenzetu. Mimi nilikuwa, yeye alikuwa ni mweka hazina. Tumekipokea kifo hichi kwa mshtuko sana na ilikuwa kwetu ni ghafla. Tunawapa pole sana familia, mume, watoto, majirani na ndugu zote wote. Marehemu Frida Ndomondo alishika nyadhifa mbalimbali katika kikundi chetu. Alikuwa ni makamu mwenyekiti kwa muda wa miaka 6 na baadaye tulimchagua kuwa mweka hazina kutokana na fani yake. Mpaka kufa kwake yeye alikuwa ni mweka hazina wetu. Kwa kweli ameacha pengo kubwa kwetu, na alikuwa ni MC wa kikundi. Kwa kweli tutamkumbuka mpendwa wetu MC Chumvi Ndomondo. Roho za marehemu wamlaze milele pema peponi. Amina.
Poleni sana.
Asante.
Na mtazamaji wa NYTV, mbele yangu hapa ninaye mtoto wa marehemu Frida Ndomondo. Huyu hapa ndio firstborn wake. Tutakwenda kusikia na yeye kutoka kwake jambo hili ambalo kwa hakika atakuwa amelipokea kwa mshtuko mkubwa sana, kuondokewa na kifo na mama yake mpenzi ambaye bado alimtegemea, alimuhitaji kama mama, lakini kama Mungu amempenda zaidi, hatuna la kuzungumza, lakini tunajua tunaye Mungu ambaye ana faraja zaidi, anayeweza kuwafariji watoto hao ambao bado hata ukiwaangalia bado ni mabinti, ni wadogo. Wanamhitaji Mungu katika hili ili Mungu aweze kuwafariji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Poleni sana kwa msiba.
Asante.
Wewe ni firstborn, najua jambo hili ni jambo ambalo limewastua. Unaweza kuzungumziaje kwa ufupi tu kuhusiana na tukio la msiba wa mama yako?
Hatukutegemea kama angefariki, sababu ilikuwa ni ugonjwa tu wa kawaida, lakini yote heri, Mungu ana sababu. Kwa hiyo tunashukuru kwa kila jambo na tunaamini kwamba Mungu yuko nasi. Amina.
Wewe ni kwenu mmezaliwa wangapi?
Tumezaliwa watatu, mimi ni wa kwanza, ananifuatia mdogo wangu wa kike, alafu wa kiume.
Na wewe unasoma kidato cha ngapi au umefika chuo?
Mimi niko chuo mwaka wa mwisho, mwaka wa 4.
Mungu awatie nguvu kwa msiba huu mzito na wafariji kwa hilo pia.
Amina, asante.
Mtazamaji, huyu ni mtoto wa marehemu, ni firstborn kama alivyosema. Jambo hili wamelipokea kwa mshtuko kama alivyosema, ulikuwa ni ugonjwa wa kawaida, hawakutegemea kwamba angeweza kumpoteza mama yake, lakini wanasema kikubwa wanamshukuru Mungu katika yote, na basi Mungu akawatie nguvu na kuwafariji katika hili na wanafamilia wote pia kwa jambo hili na msiba huu mzito sana ambao umekuja kwa ghafla na bila kutarajia.
Mwalimu, kama na maneno mawili ya kusema ya shukurani ndio useme, kwa sababu tutakapomaliza hapa tutakuwa tunaanza kuaga moja kwa moja, na baadaye tutasikia salamu kutoka Airwing kwa wanafunzi. Hata anaweza akawa mwalimu au mwanafunzi, anaweza akasema chochote, kwa sababu Airwing inahusika sana, ina pande mbili za nguvu za Airwing. Ni mahali ambapo marehemu Mama Ndomondo alikuwa anafanya kazi, na ni sehemu pia ambapo binti yake wa pili Gloria amekuwa akisoma au anasoma hata sasa. Kwa hiyo kuna umuhimu, na ndugu zetu hawa ndio wamefanikisha yote unayoyaona hapa. Chochote ambacho unakiona toka siku ya kwanza mpaka leo ni kwa sababu ya Airwing Secondary School.
Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Teacher Angel, natoka katika shule moja inaitwa Sacred Heart. Ila nimesikia wengi wenu wanasema Mango Mango. Ilikuwa inaitwa hivyo zamani. Mango Mango iko tu hapo chini, ni ya masista. Tuko hapa kwa niaba ya shule kutoa pole kwa wafiwa, na tunaye mtoto pale anaitwa Gabriel ambaye yuko darasa la 4 sasa hivi, ambaye amempoteza sasa mama yake. Kwa hiyo tumekuja kama kumpa pole yeye, lakini pia tumewaleta wenzake, nadhani nawaona waliovaa hizo t-shirt za orange, wamekuja kumpa pole mwenzao. Lakini pia hata sisi kama shule tumeguswa na huu msiba, kwa sababu tumekuwa naye huyu mama tukimuona pale shuleni, anamleta Gabriel, anakuja tunacheka naye, tunaongea naye, tunafurahi naye. Kwa hiyo pia ni pigo kwetu sisi kama shule, lakini pia ni kwa watoto wenzake pia mwenzao anasononeka. Kwa hiyo tumekuja kutoa pole kwa wafiwa, kwa kweli poleni sana. Hatuna mengi ya kusema, labda tunawaombea tu kwa Mungu kwamba awape uvumilivu katika kipindi hiki kigumu na waongoze katika safari ya kumhifadhi mpendwa wetu aliyetutoka. Sijui kama muda utatosha, watoto walikuwa wameandaa wimbo mmoja wa kuweza kuimba, kama muda utatosha lakini.
I've wandered far away from home. I'm coming home. The paths of sin too long I've trod. Lord, I'm coming home. Coming home, coming home. Never more to roam. Open wide thine arms of love. Lord, I'm coming home. I've wasted many precious years. Lord, I'm coming home. I Bitter tears. Lord, I'm coming home, coming home, coming home. Never more to roam. Open wide thine arms of love. Lord, I'm coming home. I'm tired of sins and straying, Lord. Now I'm coming home. I trust thy love, believe thy word. Lord, I'm coming home. Coming home, coming home. Never more to roam. Open wide thine arms of love. Lord, I'm coming home. My soul is sick, my heart is sore. Now I'm coming home. My strength renew, my hope restore. Lord, I'm coming home. Coming home, coming home. Never more to roam. Open thy thine arms of love. Lord, I'm coming home. My only hope, my only plea. Now I'm coming home. That Jesus died and died for me. Lord, I'm coming home. Coming home, coming home. Never more to roam. Open wide thine arms of love. Lord, I'm coming home. I need His cleansing blood, I know. Now I'm coming home. Oh, wash me whiter than the snow. Lord, I'm coming home. Coming home, coming home. Never more to roam. Open wide thine arms of love. Lord, I'm coming home.
Bwana, naja kwako. Tuwapelekeni watoto kwenye shule hizi, sio mbaya, ni njema sana. Mmoja akampeleka mwanaye, aliporudi akamwambia, "Oh daddy, I want to do my assignment." Sasa mtoto umekuwa na kiburi sana, unaanza kututukana. Hatukani, anakueleza nina homework. Kwa hiyo sasa tuwapelekeni tu, wanatusaidia sana, wanatusaidia sana mbele ya safari. Airwing, nimwalike, ngoja nimwalike mkuu wa shule, tukimfahamu sio vibaya, wana nafasi yao kanisani ya kutoa risala, lakini acha nimwalike mkuu, yeye atatuletea nani atakuja kutoa salamu.
Kwanza tunatoa pole kwa mume wa marehemu Mr. Ndomondo na watoto wake, lakini pia na familia kwa ujumla. Sisi kama wanajumuiya ya Airwing, Ndomondo alikuwa ni rafiki, alikuwa mpendwa wetu, alikuwa mtu muhimu sana. Amekuwepo kwenye taasisi pale kwa miaka mingi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni kiungo mkubwa sana kwa ajili ya taasisi. Tumeondokewa na mtu muhimu sana. Tunafahamu katika level ya familia wameondokewa na mtu muhimu, lakini na sisi pia tumeondokewa na mtu muhimu. Frida alikuwa ni mtu ambaye Mchapakazi, mtu ambaye tunasema ni self-directed, mtu alikuwa ni mtu wa kujituma, si mtu ambaye alikuwa ni mtu wa kusukuma. Nimefanya naye kazi kama mkuu wake wa kazi na mfahamu vizuri. Kwa hiyo tunatoa pole kwa jumuiya nzima ya familia kwa ujumla na wanandugu wote kwa pamoja. Tunajua sisi tunampenda, lakini Mungu ampenda zaidi. Napenda niongee machache hayo, mengine taongea kanisani. Amen.
Majirani tunawashukuru sana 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 sana. Kama kuna mwenyekiti na mtendaji, tunakushukuru sana sana kwa kufanya ushirika wa ajabu na wa kipekee sana wakati wa jambo hili lilipotufika. Sijui kama yupo mtendaji au, na pia tunawashukuru sana kanisa la KKKT Buza. Wamekuwa si majirani tu, lakini majirani wa msaada. Na mchungaji tumekuwa naye karibu nyakati zote. Sijui kama leo yupo. Tunalaza magari huko, tunapaki magari huko, tunapewa na vitiketi huko, yani wala hatuchajiwi chochote. Hilo toleo Mungu alikumbuke. Asante sana Pastor. Na itabidi ubaki huko. Anayestahili heshima apewe heshima. Pale sio mahali pako. Karibu.
DMP Jimbo la Kusini, usharika wa Buza. Amina. Tuwape pole baba wa mji na watoto na kanisa kwa ujumla, Kinondoni Revival Church, lakini na ndugu wote wanafunzi Airwing na kule Sacred Heart, Moyo Mtakatifu, Amen. Lakini na wote ambao wamefika kwenye msiba huu kwa ajili ya kufarijiana. Tunalia na wanaolia, tacheka na wanaocheka. Lakini itoshe kusema kwamba Mungu wa mbingu na nchi awe faraja yetu sote. Njia yetu ni moja, la msingi tu tukumbuke, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, na matendo yao yafuatapo pamoja nao. Natamani tufike mwisho mwema. Hakuna mwenye maisha ya kudumu hapa. Sisi sote ni wapitaji, lakini swala msingi unaondokaje? Hicho ndicho cha kutumainia. Tufike mwisho mwema, safari salama, na Mungu atubariki sote.
Ambao huwa wanawatambua wachungaji siku wakiugua hata makofi hawajapiga, mpaka awe na madripu Muhimbili ndio anasema niitieni mchungaji. Lakini wale wanaotambua huduma za kichungaji wamepiga makofi. Situpige makofi kwa ajili ya mchungaji. Asante, asante, asante. Mchungaji Manupa kutoka Singida, njoo uombe kwa ajili ya ibada hii, na nitakabidhi moja kwa moja kwa mchungaji Bryson Kitoi ya jambo hili. Pia ni katibu wa CMF Taifa, chama cha wanaume Christian Men's Fellowship, lakini pia basi tajieleza halafu.
Salimu kwa jina la Yesu. Sina maneno mengi, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu ulio hai, tunayo sababu ya kukushukuru. Wewe ulisema shukuruni kwa kila jambo, na wewe Bwana unasema kila jambo lina majira yake na wakati wake. Sisi ni wanadamu, tulikuja kwako na tunarudi kwako. Asante kwa ajili ya ibada hii inayoanza. Namleta mtumishi wako na mweka mikononi mwako. Ukaibariki ibada hii Bwana na ukasimame nayo. Tunaanza kwa jina lako na tunamaliza kwa jina lako. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bryson Kitoi kwa ajili ya ibada ya kuaga na maelekezo mengine. Kama akimaliza tutaenda ndani huko au atamaliza hapa hapa na kuruhusu familia. Amesema familia itaaga nyumbani, atatuelekeza vizuri na baadaye mwili utaletwa hapa tayari tuage na kuelekea kanisani. Karibu sana mchungaji.
Asante sana MC, Mungu akubariki sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Nirudie tena, Bwana Yesu asifiwe sana.
Na kwa sababu tunaanza ibada sasa, nitaomba ule mwili uletwe hapa. Wanaume tusaidiane kuingia pale ndani, ule mwili uje hapa ili tuanze ibada. Na wakati wa wale waimbaji walioandaliwa kwa uimbaji watakuja hapa, tutaanza kuimba wakati mwili unakuja. Kwa sababu CD naimba iendelee kutumika hiyo hiyo wakati mwili unaletwa, CD iendelee. Watakaoaga ni wale ambao hawatakwenda kanisani, lakini mume na watoto na wale ndugu wa karibu wote wataagia kanisani. Wao hawataaga hapa. Mume, watoto na ndugu wa karibu wote wataagia kanisani. Wale ambao ni majirani hawaendi kanisani, basi hao ndio tunawapa nafasi ya kuaga hapa. Basi nikaribishe ule mwili sasa uje wakati huu, ndipo tuendelee na ibada.
Na mtazamaji wa NYTV, tukio linaloendelea hapa wakati huu ni mwili wa marehemu ukiwa umetolewa ndani sasa kwa ajili ya utaratibu wa kuweza kutoa heshima za mwisho kwa dada yetu mpendwa wetu na rafiki yetu na mama yetu Frida Ndomondo ambaye ametangulia mbele za haki toka Januari 12 siku ya Jumanne ndipo alipotutoka. Aliyebeba msalaba ni mtoto wake wa mwisho, kijana wake Gabriel, ambaye ni mtoto bado ni mdogo, anasoma darasa la 4, na hilo ndilo jeneza lililobeba mwili wa marehemu Frida Ndomondo ambaye ametutangulia mbele za haki. Frida Ndomondo ni mama ambaye alikuwa mpendwa wa wengi, rafiki wa wengi, amekuwa MC pia, amekuwa pia akifundisha mada nyingi kwa vijana wa kiume na wa kike. Kwa hakika tumeweza kupoteza mtu wa muhimu sana, na kwa vijana tumeweza kupata pengo kubwa kwa sababu alikuwa ni mama ambaye alikuwa na mafundisho mazuri sana ya kuwajenga vijana, mafundisho ya kuwaweka kuwa tayari pia hata kwa wale ambao wanajiandaa kuingia kwenye ndoa. Amekuwa ni mama ambaye amekuwa akiwafundisha vijana mafundisho mengi sana. Kwa hakika ni msiba ambao umeshtua wengi, ni jambo ambalo halikutegemewa. Siku chache zilizopita tu alikuwa mzima, tulikuwa naye, lakini leo hii hatunaye tena. Hatuwezi kumlaumu Mungu kwa tukio hili ambalo limetukia. Tunalo tumaini moja kwa Mungu kwamba kama ameruhusu jambo hili, tunaamini Mungu ana kusudi na yote.
Sogeni hapa. Bwana usehemu yangu.
Rafiki yangu wewe katika safari yangu tatembea na wewe pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe mali hapa sikutaka ili niheshimiwe na yanikute mashaka sawa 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 na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe heri heri nikute mashaka sawa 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 Safarini, mbele mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa nitoe pole kwa mume wa marehemu, watoto, ndugu wote wa karibu, kwa majirani. Poleni sana kwa msiba huu mkubwa. Frida Ndomondo tumemfahamu kwa miaka mingi, na vile ambavyo tumesikia sifa zake nzuri kutoka kwa watu wachache ambao wameongea hapa, ni kweli kabisa kama ambavyo amesifiwa kwamba ni mtu wa kujituma, mwenye bidii kwenye kazi, vivyo hivyo alikuwa na bidii katika kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye amekuwa katibu kwenye eneo hili wa kanisa kwa muda mrefu, na wiki moja iliyopita tulikuwa wote kwenye mkesha siku ya Jumanne. Kwa ndani ya wiki moja hiyo ndipo juzi tunapata taarifa amelala katika Bwana. Tunachomshukuru Mungu sana ni kwamba Frida hajapotea, kwa sababu ukishalala katika Bwana haujapotea. Anayepotea ni yule anayekufa na dhambi zake, lakini ukishalala ukiwa mtakatifu haujapotea, na siku moja tutamwona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baada ya kusema maneno hayo, nisome maandiko matakatifu, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 13. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Tuombe kwa ajili ya neno hili. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye uweza na nguvu, neema yako imekuwa nyingi kwa mume wa marehemu na kwa watoto, na neema yako imekuwa nyingi kwa kila mmoja mahali hapa. Ndio maana tunaona nguvu zako kwa kila mmoja. Pokea sifa na utukufu. Maneno haya Bwana, naomba yawe dhahiri ndani ya mioyo ya watu, ili kila mmoja apaswe kujua yale anayopaswa kuyatenda sasa wakati wa uhai. Na bariki maneno yako na wabariki watu wako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Niongee kwa muda mfupi sana kichwa cha somo, fahamu waliolala mauti katika Bwana. Fahamu waliolala mauti katika Bwana. Nimetumia neno katika Bwana kwa sababu si wote wanaolala katika Bwana. Nirudie tena kwa mara ya tatu, fahamu waliolala katika mauti katika Bwana. Hao ni mambo ya msingi ambayo mtu akiwa hai jambo hili anapaswa kulifahamu, kulielewa vizuri, ili ajipange na akae mkao mzuri kwamba muda wowote mtu huondoka hapa duniani. Fahamu waliolala katika mauti katika Bwana. Fahamu mambo machache kama ifuatayo. Waliolala katika mauti, jambo la kwanza, siku moja Mungu atawafufua kutoka kwa wafu. Siku moja Mungu atawafufua kutoka kwa wafu. Na jambo la pili, waliolala katika mauti watabadilishwa. Baada ya kufufuliwa tu watabadilishwa. Na jambo la tatu, waliolala katika mauti watamlaki Bwana hewani. Waliolala katika mauti watamlaki Bwana hewani. Na jambo la nne na la mwisho, waliolala katika mauti katika Bwana watakaa pamoja na Bwana milele. Mambo haya manne yanakupa kuelewa kwa mapana kwamba tunao maisha baada ya maisha haya. Mwambie jirani yako, tunao maisha baada ya maisha haya. Wale watu wa kulima na hasa wale waliosomea mambo ya kilimo wanafahamu kwa uhalisia kwamba unapoipanda mbegu ardhini haiwezi kuota, ni mpaka ife. Unapopanda mbegu kama ni ya mhindi ardhini haiwezi kuota, ni mpaka ife. Na ndio maana Mungu alinena pia maneno haya kwa kinywa cha Mtume Paulo, akasema uipandayo haihuiki, kwa maneno mengine haifi, haioti, ni mpaka ife. Uipandayo haihuiki isipokufa. Ni lazima ife kwanza ile mbegu, ndipo yote, na ikishaota ndipo sasa unakuta kuna kimche kinapanda, kisha kinakuwa mti mkubwa. Kwa hiyo maisha tulionayo, siku moja lazima tupandwe ardhini. Biblia inasema sisi ni mavumbi, mavumbini lazima turudi. Kitendo cha kupandwa ardhini ni mwili kupelekwa kwenye kaburi. Kwa hiyo mtu anafika mahali atapandwa ardhini, atazikwa, lakini siku moja lazima ataota. Kuota kwa maana ya kufufuliwa Na Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hivyo Frida tunaelekea baada ya masaa machache tu tunakwenda kumpanda ardhini, tunakwenda kumzika, lakini siku moja lazima ataota. Hilo ni tumaini la baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja Frida atatoka katika kaburi. Lakini maandiko matakatifu yanasema wafufuliweje wafu? Wafufuliweje hawa wafu? Biblia inasema hivi, ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia 36 mpaka kule 50, anasema miili hii ni miili inayoharibika. Hii miili ni miili ya aibu. Hii miili ni miili ya kufa. Hii ni miili tulionayo, miili ya aibu. Yaani miili tulionayo, mwanadamu anajivuna tu akiwa hajapigwa hata na malaria kwa muda wa wiki moja. Na Msia aliongea neno moja akasema, mtu anasubiri alazwe hospitalini ndio atafute mchungaji yuko wapi. Wakati we ni mzima, wakati una afya, ni wakati wa kutafuta kwamba mchungaji wa kweli yuko wapi. Huo ndio wakati wa kujenga urafiki wa karibu na mchungaji wa kweli. Nazungumzia mchungaji wa kweli, maana wako walio feki wengi tu. Mshirika mmoja wa kanisa moja alikuja ofisini, mwanamke, akisema, mchungaji, naomba unisaidie, maana nimepeleka ndoa yangu kwa mchungaji na mchungaji ameniambia wewe usiwe na wasiwasi, huyo mwanamume unaweza ukaachana naye tu, mimi nitakuwa na kidhi haja ya mwili wako. Huyo mchungaji wa dini, mchungaji wa mshahara. Kwa hiyo wako wachungaji wasio wa kweli, lakini wako walio wa kweli. Point yangu ni hii: wakati uko hai, wakati haujawekwa kitandani, ndio wakati wa kutafuta mchungaji aliye wa kweli. Na mchungaji wa kweli hukemea dhambi. Mchungaji wa kweli hukemea kila namna ya ubaya. Mchungaji wa kweli yuko kinyume na tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Mchungaji wa kweli humchukua kondoo na kumfunza sheria ya Bwana, humwonyesha maisha ya utakatifu akiwa duniani. Wako watu wa dini, wachungaji wa dini wanasema haiwezekani kuishi maisha matakatifu ukiwa duniani. Na wengine hata usema kunywa kidogo hiyo inaruhusiwa, lakini usilewe. Huyo mchungaji hafai. Mchungaji anakunywa pombe, washirika wanakunywa pombe, tena wanabaa, wanakutana wote wanakunywa. Huyo hafai. Mchungaji wa kweli hukemea ulevi, hukemea zinaa na kila namna ya ubaya. Na kizazi cha sasa kinahitaji mchungaji anayekemea dhambi. Kizazi cha sasa ndio kile kizazi kilichopotoka. Biblia inasema kizazi cha nyoka ambacho hakihitaji kuonywa, hakihitaji kuelekezwa, hakihitaji kushauriwa. Ni kizazi cha sasa kilichoshikwa na kila namna ya dhambi, kimeshikwa na uovu, kimeshikwa na ujambazi, kimeshikwa na uchawi na nguvu za giza. Ni kizazi cha sasa. Tunahitaji wachungaji wa kweli wa kuwaweka watu mahali pa utakatifu. Sema amina. Nataka ufahamu mambo ya waliolala katika mauti katika Bwana.
Vizuri, maisha tulionayo sio maisha ya kushikamana na dhambi. Maana wanaondoka watoto, wanaondoka watu wa umri wa kati, wanaondoka wazee. Na miaka sasa wanaondoka zaidi, vijana wenye nguvu ndio wanaondoka zaidi. Kwa nini? Hao ndio ambao wameshikwa na dunia zaidi. Sina maana kila anayeondoka ameshikwa na dunia. Na ndio maana nitangulia kusema Frida amelala katika Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema kama miili tulionayo inaharibika, siku moja tutafufuliwa waliolala katika mauti katika Bwana. Siku moja watafufuliwa, watavikwa miili ya kutokuharibika. Kama miili tulionayo ni miili ya aibu, basi iko miili ya utukufu ambayo iko ng'ambo ya pili baada ya maisha. Kama tunayo miili ya asili, miili tulionayo ni miili ya asili, ni miili inayougua, ni miili inayohuzunika, ni miili inayolia. Kama miili tulionayo ni miili ya asili, miili ya asili, kadhalika iko miili ya roho kwa wanaolala katika Bwana. Natia moyo familia, natia moyo ndugu, natia moyo watoto, namtia moyo na ndugu yangu Ndomondo kwamba Frida sasa anasubiri mwili wa utukufu, mwili wa roho. Na wote waliotangulia kulala katika Bwana nao wanasubiri miili ya utukufu, miili ya roho. Hayo ndio maisha tunapaswa kuyajua kabla hatujafa. Maana kufa ni mara moja tu, baada ya kufa ni hukumu. Ninawasihi watu mnaonisikiliza, neema hii haiji tu kwa namna ya kibinadamu, ni kazi ya msalaba, kazi ya Yesu Kristo aliyoifanya pale msalabani ndio inatupa kuelewa baada ya maisha haya tunakwenda wapi tunapotoka kwenye maisha haya. Hebu muulize jirani yako, baada ya maisha haya utakuwa mahali gani wewe? Ukiona haongei ujue mchawi. Hawapo huko. Huku wachawi hawapo? Huku nako wapo. Ukiona tu haongei, mwambie jirani yako, baada ya maisha haya wewe utakuwa wapi? Nilikuwa nahubiri mahali nikataja wachawi. Mzee mmoja mtu mzima sana akasema watakujaribu, watakujaribu, acha, watakujaribu. Nikapaza sauti nikamwambia walioshikamana na Kristo hawalogeki. Kila aliyeokoka halogeki. Sema amina kubwa. Kwa hiyo huyo mchawi uliyekaa naye hapo, mwambie jirani yako kama wewe ni mchawi, mwambie walio na Yesu hawalogeki. Sasa huyo mchawi mpigie makofi jirani yako. Kama kuna mili ya aibu, basi kuna mili ya utukufu. Hiyo ndiyo tunayoiendea. Paulo akahubiri kwa nguvu za Roho, wafufuliweje wafu na huja kwa mili gani? Kumbuka, lazima mbegu unaipanda, lazima yote, lakini lazima yote na mwili ikiwa na sura nyingine. Sema amen. Lazima inapotoka chini inapanda ina sura nyingine. Na waliokufa katika Kristo tunawazika sasa, wataibuka wakiwa na sura nyingine.
Nao ndipo Biblia inasema watabadilishwa. Wakishabadilishwa watamlaki Bwana hewani. Wakishamlaki Bwana hewani, watapaa pamoja na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema wakishapaa pamoja na Bwana, tutakaa pamoja na Bwana milele. Nataka nilete fundisho fulani hapa kwa dakika chache. Ile punje inayozikwa ardhini huwa kile kiini hakifi, hakiozi, ndio maana kinaota. Inawekwa ardhini, lakini kile kiini kile, kama ni muhindi, kile cha njano kile hakiozi. Ukiona haijaota, ujue kuna mdudu tu ameingia pale akala kile kiini, kile cha njano. Mdudu ameingia amekula. Ile kiroho tunaita roho ya mhindi. Sema amina kama unanielewa. Ile ni roho ya mhindi. Sasa mwanadamu ana roho. Roho ya mwanadamu huwa haifi, inaharibiwa tu na ule mharibifu shetani. Lakini yule mharibifu hana uwezo wa kuiua roho. Mtu anapoingizwa kwenye jeneza, maana yake ametenganishwa mwili na roho. Mwili unaharibika, roho haiharibiki. Roho ya mwenye dhambi itaenda jehanamu moja kwa moja. Roho ya mtakatifu itakaa na Bwana milele. Sema amen. Shetani na dhambi huwa wanaleta tu uharibifu wa kukutenganisha wewe na uwepo wa Bwana ukiwa duniani. Ni zinaa tu inakutenganisha wewe na Bwana. Ni ulevi tu, ni matusi tu ndio yanayokutenganisha wewe na Bwana. Lakini roho shetani hawezi kuiua, wala adui yoyote hawezi kuigusa. Hiyo haifi. Kwa mfano, mimi hapa, huu ni mkono wangu hapa, lakini mimi sio mkono. Huu ni mkono wangu, lakini mimi sio mkono. Hili ni tumbo langu hili, lakini mimi sio tumbo. Hapa hiki ni kichwa changu, lakini mimi sio kichwa. Hili sikio ninalo la kwangu, lakini mimi sio sikio. Sasa swali, kama mimi sio mkono, mimi ni nani? Kama mimi sio mguu, mimi ni nani? Kama mimi sio kichwa, mimi ni nani? Jibu sahihi ni hili, mimi ni roho. Roho ndiyo inatia uzima katika mwili. Na ndio maana hapa nahubiri, na ndio maana hapo ulipo wa umekaa, na ndio maana hapo ulipo waweza ukafanya chochote, maana roho hutia uzima katika mwili. Frida hapa alipo hawezi kufanya kitu chochote, maana roho yake imetenganishwa na mwili wake, amelala. Kama unaona, punga mkono juu. Kwa nini naleta mambo haya? Nataka ujue wakati uko hai, ujitambue, ujielewe, usijiingize kwenye dhambi. Vijana, msijiingize kwenye uovu, kwenye zinaa, msijiingize kwenye dhambi. Wazazi, juzi nipata taarifa, baba mmoja amezini na mtoto wake binti yake wa kumzaa. Wazazi, tunafanya nini? Tusijiingize kwenye dhambi, maana roho yako ni ya thamani, mwili ulionao ni wa kitambo tu. Maisha haya tulionayo ni ya kitambo tu. Hata mimi na mtu mwingine yoyote hapa hakutegemea Frida eti leo yuko ndani ya jeneza. Hakuna ambaye alitegemea. Mambo haya hayaingii kwenye akili, mambo haya hayakubaliki kwenye akili, lakini ndiye Bwana anayetenda yote haya. Lakini siku moja waliokufa katika Kristo watafufuliwa tu. Sema amen. Na sisi tulio hai, tuliosalia, kama Bwana atakuja akanikuta niko hai, Paulo anasema sisi tuliosalia, sisi tulio hai tutabadilishwa pamoja nao, tutamlaki Bwana hewani kwa pamoja, tulio hai watakatifu. Swala la utakatifu ukiwa duniani ni la msingi, ni la lazima sana. Mimi nimeokoka mwaka 89. Leo unaongea na kijana, Yesu anaokoa, Yesu anaokoa. Anasema nitaokoka nitakapooa. Kwa sababu anajua pale mtaani ana dogodogo. Neema yupo, Hadija yupo, Asha yupo. Anasema nikioa ndipo. Kwani wangapi wenye ndoa wamezaa mapacha nje? Mbona baba yako wewe ana watoto nje? Namshukuru Mungu maana siwajui hapa. Lakini baba yako ana watoto nje. Mbona wewe ni mtoto wa kambo? Dhambi ni mbaya. Jambo la msingi ni tuamue kubadilika, tuamue kuokoka. Mwambie jirani yako unapaswa kuokoka. Hebu mtazame machoni, hata kama ni mchawi, mwambie unapaswa kuokoka wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Wanafunzi, Bwana Yesu asifiwe. Wasomi wote, Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi, mtakaa vizuri kwenye dunia hii kama Yesu atakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu mbona walimu wenu wanawatongoza? Mwalimu wako ameshakutongoza, na mwalimu wako ushampa mwili wako, maana alikuambia usiponipa na kufelisha. Niseme nisiseme? Ni kweli sio kweli hayo? Umetongozwa sana we. Kaa vizuri na Bwana, amua kuokoka leo. Sema amen. Mwambie tena jirani yako unapaswa kuokoka. Inamisha kichwa chako nikuombee. Wote tuseme maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninalitukuza jina lako. Asante kwa upendo wako mwingi na neema yako katika maisha yangu. Naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kisha uliandike kwenye kitabu cha uzima. Na kuomba Yesu uniokoe. Sitatenda dhambi tena. Kuanzia sasa nitaishi maisha safi, maisha matakatifu. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Tulia nikuombee baraka. Baba, katika jina la Yesu natamka baraka kwa wanaume na wanawake ambao Bwana umepokea maneno yako. Naomba uwainue na kuwatendea mema. Naombea kwako Bwana, wape uwezo mkubwa wa kushinda dhambi na watembee na maisha matakatifu. Katika jina la Yesu Kristo Naomba na kushukuru. Amen. Pigie Yesu makofi. Wakati huu tutakwenda kuaga mwili na uimbaji wa flash utatumika, na tutaweka chombo cha sadaka. Wakati wa kuaga utatoa sadaka pale. Na nirudie tena, mume na watoto na wale ndugu wa karibu wataagia kule kanisani. Lakini hapa tukaribisha wale watu ambao hawaendi kanisani ndio waage hapa, ili tuondoke hapa kwa wakati. Na nimkaribishe MC asimamie zoezi hili la kuaga mwili wakati ule wale wahusika wakifunua huu mwili, na CD zilete muziki. Karibu sana MC.
Oh, asante sana Pastor Bryson Kitoi kwa neno jema na zuri. Naomba tutambue uwepo wa mkuu wa shule ya Jitegemee. Nimeambiwa kuna Jitegemee hapa. Dada una muujiza. Sogea hapa bana, angalau tukufahamu. Haya, hawa ni kati ya watu ambao Mungu ametujalia kuwa nao leo. Tunashukuru sana. Asante kwa kuja kutufariji. Mungu akubariki. Amen.
Nyumba hajaziona na magari yote nimechukua na magari ninayo na nyumba nimejenga.
Changamoto kidogo. No, nafikiri
Hata kila siku ananiambia Jose, pambana. Sasa nifanyaje? Nifanyaje? Nitake nini? Nitake nini? Nyumba zangu hajaziona. Nyumba zangu hajaziona. Magari yangu hajaona anti. Anti, hajaona nyumba zangu. Hajaona magari yangu. Kwani nimwambie nitajenga mimi? Nimwambie nitajenga. Nimwambie mimi. Nimwambie.
Baada ya mchungaji Bryson Kitoi kuweza kutoa neno la faraja kwa wafiwa, na zoezi linaloendelea sasa hivi hapa ni zoezi la kutoa heshima za mwisho kwa Mrs. Frida Ndomondo, tayari sasa kwa ajili ya kuelekea kanisani Kinondoni Revival Church alikokuwa akisali marehemu, ambako nako ataenda kuagwa pale na washirika wenzake alikokuwa akiabudu pamoja nao, na baada ya hapo kuelekea katika makaburi. Na makaburi yaliyoandaliwa kwa ajili ya kwenda kupumzisha mwili wa marehemu ni makaburi ya Kinondoni. Na hivyo basi baada ya kumaliza ibada pale Kinondoni itafanyika ibada kwa ufupi pale na kuweza kutoa heshima za mwisho kwa washirika pale na wale ambao hawataweza pia, ambao hawakuweza kufika hapa nyumbani. Baada ya hapo basi kuelekea katika kukamilisha zoezi zima la kwenda kuupumzisha mwili wa rafiki yetu na mpendwa wetu Mrs. Frida Ndomondo ambaye ametutoka na akatangulia mbele za haki. Ni jambo ambalo limeshtua na limesikitisha wengi, huzuni zimetanda, kila mmoja akiwa analia na kuhuzunika kwa namna ya kivyake, kwa namna ambavyo mama huyu alikuwa kipenzi cha wengi, aliwapenda wengi na ameweza kuondoka kwa ghafla sana bila kutarajia. Mungu pekee aweze kuwafariji watu hawa. Kila mmoja ana huzuni kwa namna ambavyo alimgusa kivyake. Alikuwa ni mama aliyependa pia vijana, na ndio maana ukiona vijana wakiwa pia wanalia na kuhuzunika, alikuwa akiwapa msingi vijana wengi katika maisha. Na huyo ni mmoja wa kijana ambaye Frida Ndomondo alikuwa akimtia moyo kimaisha, na akiwa katika hali ya huzuni sana baada ya kuona vile ambavyo Frida alimsihi akiwa kama kijana avifanye na tayari amekwisha kufanya, lakini leo hii anaona kwamba hata kabla hajaviona vile ambavyo alimwahidi kuvifanya ameweza kutoweka ghafla. Mungu pekee akawafariji, yeye awezaye kufariji basi akalete faraja kwa watu wote ambao wameweza pia Kuguswa na msiba huu.
askari watusaidie, askari watusaidie. Askari watusaidie. Mtu anayehusika na usafiri, ikiwezekana watu waingie kwenye magari kuelekea Kinondoni kanisani kwenye ibada.
Mwisho kwa hapa, na sasa tunaelekea kanisani. Tamkaribisha mchungaji kutoka kanisa la Lutheran atafunga kwa maombi, na kabla hajafunga kwa maombi, Mungu awabariki wachungaji wote ambao wameshiriki tukio hili, na tuelekee wote kanisani. Karibu mchungaji ufunge kwa maombi wakati huo wahusika watakuwa wanafunika mwili. Amen.
Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya zawadi ya maisha. Tunaishi leo kwa kusudi lako. Unapotwaa kutoka maisha haya ni kwa kusudi lako na kwa mpango wako. Asante kwa ratiba hii ambayo umetupa siku ya leo. Wewe uliyepumzisha mtumishi wako, wengi tumehuzunishwa, tumeguswa, lakini wewe unabaki kuwa Mungu. Asante kwa ajili ya ratiba yote ya maziko ya mwili wa mtumishi wako, hata ibada ambayo imeendelea mahali hapa na ibada iliyoko mbele yetu kanisani Kinondoni Revival Church. Watoto wako watatoka mahali hapa wataelekea kwa ajili ya ibada ile. Alika malaika zako na magari ya moto ukazingire msafara mzima, hata mara baada ya ibada ile, ibada ya maziko katika makaburi yale. Tunajua Mungu ina thamani kama nini mauti ya wacha Mungu wako. Tunaamini kwamba Mungu mtumishi wako amelala, hakufa, na siku moja kama ambavyo umesema nasi katika kusanyiko hili atafufuliwa nawe, nasi tuliobaki katika miili hii tutaungana kukulaki mawinguni. Tunaomba Roho yako Mtakatifu akaendelee kutuwezesha kutafakari habari ya kifo na mauti na kujua ya kwamba hata sisi tu miongoni mwao, lakini tupe kufika mwisho mwema mikononi mwako. Wabariki na kuwatunza baba na watoto, ndugu na jamaa na wote waliohuzunishwa na kuondoka kwa mtumishi wako. Tunaweka ratiba hii yote mikononi mwako. Roho Mtakatifu kairatibishe mwenyewe, na mwisho ya yote heshima, sifa, utukufu virudi kwako peke yako Mungu unastahili. Ni katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, sikia kuomba kwetu. Amen. Tupokee baraka za Bwana. Bwana awalinde, awabariki. Bwana awaangazie nuru za uso wake, awafadhili. Bwana awainulie uso wake, awape amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante sana mchungaji. Basi niombe vijana wenye nguvu tupeleke mwili pale kwenye gari. Nimeambiwa kuna mama mzazi anaenda kanisani. Kama anaenda kanisani tumsaidie ili kumuongezea nguvu na neema akamuone kule kanisani. Msaidie, ongea naye.
Akina dada tuwe wengi, tuje hapa mbele tushikilie maua.